Hapa hakuna mtu anayejua kabila la mtu, hapa hakuna mtu anayejua dini ya mtu, hapa hakuna mtu anayejua chama cha mtu. Hapa inajulikana pesa na samaki. Sasa ili tuendelee kuwa hivi, tunahitaji kuwa na amani jamani. Naombeni kwa unyenyekevu mkubwa tuendelee kuitunza amani yetu. Hivi ndio tunapopata kipato. Naamka asubuhi nyumbani, mvuvi naye ameamka amekesha kwenye bahari. Tukikutana hapa tunabadilishana, tutakupa hela wewe mvuvi, na sisi tunachukua samaki tunaenda kula nyumbani. Tuendelezeni amani, asiwepo mtu akaturubuni kuiondoa amani tulionao katika taifa letu. Sasa niwaombe jamani, tarehe 29 kila mmoja ahakikishe ameenda kupiga nini. Na jana Daktari Samia amewahakikishia Watanzania ya kwamba hakuna mwananchi hata mmoja atakayesumbuliwa siku ya tarehe 29. Yeye ndio amiri jeshi mkuu na yeye ameshaweka vyombo vyake kuhakikisha kwamba amani inafanya nini? Inalindwa. Hakuna sababu ya kujiandikisha alafu ukose fursa ya kwenda kumchagua kiongozi unayetaka kwenda kumpigia kura. Ukienda kumchagua kiongozi ndio utaenda kudai maendeleo. Hapa tulipo samaki zinapanda bei sababu vyombo vyetu haviwezi kwenda kwenye kina kirefu. Kwa hiyo tuna vyombo vichache vinaishia kwenye shallow water, haviwezi kwenda kwenye kina kirefu.